Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona hapa Juma Lokole leo kamuingiza familia ya Alikiba kwa Zari bwana.
Leo bana, kwa mara ya kwanza bana nimemwona wanashindanishwa, ameka vile kuwalinganisha kati ya mke wa Alikiba na Zari the Boss Lady ambaye alikuwa ni mpenzi wa Diamond Platnumz na mzazi mwenzie wa Diamond Platnumz.
Na Zari.
Kwa ameweka pamoja.
Unajua kwa Alikiba huyu mwamba hana vita.
Ya huwa
Juma Lokole kwa Alikiba hana vita.
hana maneno na Alikiba, na ukisikia tu yeye akimsifia huwa anasema kwamba wasanii wakubwa Tanzania Diamond Platnumz pamoja na Alikiba ndo wasanii ambao wanaweza kaimba wimbo wowote na ukatembea na YouTube ukawa namba moja ukaingia trending. Kwa hiyo yeye ndo huwa anamsifia Alikiba na Diamond. Kwa maana yake huwa hana bifu na nani? Na Alikiba. Yaani ila yeye huwa muelewi elewi Konde Boy. Yeye huwa huko amshabiki. Maana yake hao ni wanaweza kusema, anaweza kuuliza mashabiki zako au wasanii ambao unawapenda nje ya WCB nani, anaweza kumtaja Alikiba.
Anampenda Alikiba kwa sababu Alikiba ni msanii ambaye ndo yuko damuni, lakini alikuja kwa Diamond kwa sababu ya biashara.
Apate chochote. Kwa sababu Diamond alikuja ni bosi ambaye yeye skendo kila muda, matokeo kila muda.
Apate
Akasema hii ndo hela hii, hii ni pesa. Nikiacha hii nikang'ania huko kwa Ali, basi nitakula jeuri yangu.
nitakula jeuri yangu.
Acha niende upande wa pili.
Sasa hapa naona Juma Lokole bwana amemposti Amina, akamposti na Zari na kuja kusema kwamba Zari na Amina kama wanataka kufanana hivi, na wote wana ugonjwa wa kutabasamu, mara chache sana utawakuta wanacheka.
Wana ugonjwa wa kutabasamu.
Na wote wana ugonjwa wa kutabasamu, ni mara chache sana utawakuta wanacheka.
Kwa maana yake wenyewe watu ni kutabasamu kwa sababu ya meno.
Zari alikuwa acheke kwa sababu gani? Meno. Na juzi hapa tuweza kuwaletea story, anasema kwamba zile braces ambazo alikuwa anaziweka kwenye meno zimemsaidia sana kusafisha meno yake.
Na kwanza kutabasamu.
Sasa hivi walau anaweza katabasamu, japokuwa ametabasamu uzeeni sana.
Kutabasamu kwa watu.
Kwa hiyo anasema kwamba ni mara chache sana utawakuta
Wanatabasamu, kwa hiyo kazi yao ni kutabasamu.
wana ugonjwa wa kutabasamu, mara chache utawakuta wanacheka.
Kwa kucheka ni mara moja moja sana. Yeye ni kutabasamu tu, ila wewe kidogo ana smile afa anakausha. Na kucheka kama wale madada zangu.
Wabuza kule. Na tena leo ndo hilo hilo hela.
Ushe kupita ukasikia madada wanacheka he he he.
Nitarudi niwapige.
Yaani watu wote wanaitikia wanapiga na mikono afu wananyamaza.
Au
Wanapiga mikono. Naambia shoga yangu.
Nitarudi niwapige. Waambie
Hivi ushae kupigwa na wanawake wewe? Usiombe. Wanawake wapo kama watano. Alafu kajifanya tu na nguvu ya kuwapiga. Katika siku ambayo utadhalilishwa, bora mpige mwanamke mmoja. Wakiwa wako hivi, alafu kajichanganye tu mpige. Utapigwa, utadhalilishwa, yani unajua wanawake ni ajabu. Utasikia unasema, wewe siku ndio unasemaga utaheshimu wanawake, usishindane nao. Kabisa mimi nakwambia mshaiko na mtu anadhalilishwa, anajifanya mbabe, madada wadada wale si wajua wale madada wahudumu. Wahudumu wa baa nini. Kumbe jamaa alikunywa, alienda kula kuhudumiwa na rafiki yao mmoja, alikuwa ni mdada. Sasa alafu akawa jamaa amepita hivi na hela. Alafu akampiga yule mdada na mabanzi, alipomfuatilia hela yangu si mimi, sisi akapigwa na mabanzi. Akabidi aambie wale wenzake, bana kuna mtu hivi na hivi na hivi bana alikuja na alikunywa alafu akanipiga, alafu akaenda na hela. Akasema twendeko. Wadada walikuwa wanne, wakamfuata yule mshikaji. Watu tunataka hela. Alafu akaita jeuri. Bana jamaa alipigwa.
Na wale wadada.
Alipigwa na yule madada. Wewe unapiga mmoja huku mwingine anakuja na limbao anapiga tei. Unapiga huyu, alipigwa jamaa akamka paka chini mpaka anza kuomba msamaha. Yeye mwenyewe mvulisha, wameshamvulisha, yani aibu ile.
Madada wamekomaa.
Madada ni kuogopa sana. Huwezi kuwapiga, ni bora tu uondoke. Uanze kukamata moja moja, ulichekea nini siku ile? Ulikuwa umechekea nini? Kwa hapo moja moja, sema yeye kaka alinipiga na anasema amesema kitu kamata.
Moja moja.
Yaani atakuwa anakamata moja moja. Hapo watakomba msamaha. Lakini wavamie pale, utapigwa mpaka ukimbie, utasema mimi kwa nini nimejichanganya hapa? Unapiga mmoja, unapiga mmoja, wanakuja wale watatu wote na mambao.
Nimejia nini hapa?
Ga! Utalia, utajuta. Usiombe. Usiombe kukutwa.
Bwana, hapa naona comment za watu ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba wewe Amina kamzuri huyo, akamzidi uzuri huyo bibi. Povu sitaki jamani. Hey, unajua timu Zari wewe. Ngoja tuwasomee hapa yaliyompata huyu mdada.
Kwa maana yake anasema timu Zari anazidi uzuri na kamuita baby.
Alafu kamuita bibi. Wakawa anasema kwamba rest in peace Mobeto. Hey. Kwa sasa kwamba Ulikumbuka kumwambiaga hivyo Ivan?
Jamani, mbona nzito sana.
Kwa sasa kwamba anasemaje? Anasema kwamba usimfananishe Amina na vitu vya ajabu.
Kwa maana yake Amina anamkubali.
Kwa sasa kwamba wewe umeona hivyo, ila mie Zari ni mzuri.
Okay.
Kwa sasa kwamba jamani mimi ni Zari. Kwa sasa kwamba 5 baby miaka 40 kuna kufanana kweli? Kwa sasa kwamba unajua mtu mmoja amesemaje?
Okay.
Ukitaka Juma Lokole mfananishe Amina na Zari, mwache Amina afike miaka 40 alafu awe na watoto watano.
Tuone sasa, je, atalingana?
Yaani kwamba Juma Lokole atunze tu picha za huu mwaka.
Okay. Za huu mwaka endapo kama
Alafu amsubirie Amina, kama Amina automatically atakuwa ni mdogo.
Amina ana miaka asiwe ni mdogo, anaweza kana miaka 30 eti.
Kwa maana yake sasa asubiriwe mpaka afike 40 alafu awe na watoto watano alafu ndo
Ndo uanze kulinganisha sasa kwamba je, analingana Zari kwa muonekano?
Huyu anasema kwamba hata Hamisa Mobetto kamzidi. Kwa sababu kwamba mmoja akitoa wigi utadhani hapana, usiniulize kwa nani. Kwa sababu kwamba vya thamani, na sijui ana maana gani. Huyu hapa mwingine anasema kwamba Amina ni original, Zari fake kila kitu.
Kama kwa maana yake feki kiaje, yani ngozi sio ya kwake, macho sio yake, miguu sio ya Zari, wao wanaonyesha feki nini?
Huyu anasema kwamba sawa, hatujakataa, ila swali langu ni je, Amina akizaa watoto watano atakuwa na sura ya aje? Tuseme tu ukweli, Zari ni pisi kali.
Watu wamekubali. Labda ni nguvu ya pesa. Labda ni pesa, huenda ndio inawezekana inamfanya Zari inaonekana bado ni kagoli, kigoli.
Huyu hapa anasema kwamba naomba hapo uliponywa soda plus umri umesahau. Kwa sababu kwamba kweli kabisa, kwa sababu kwamba kwa kweli ukweli umesemwa. Au anasema kwamba kwa kweli ukweli usemwe tu, Amina ana sura ya kizee kabla hajazeeka. Hey. Kwa sababu kwamba usisahau na edit za kutosha.
Wakina nani sawa?
Unasema kwamba waambie waelewe, alafu hakuna mtu fake, pesa yako ndio inakufanya uwe mkali.
Kweli.
Hakuna mtu fake.
Hapo ndo nimeongea point ambayo na mimi uonekane na muonekano unaotaka mzuri.
Pesa yako ndio inakufanya Hakuna sala la edit.
Hakuna cha edit wala nini.
Sasa naye ni kigeugeu.
Hamna. Mimi nasema hivi, pesa ndio inamfanya mtu aonekane ni mzuri. So hata mimi nimesema hata Amina wamesema kwamba Zari ni mzuri kuliko nani? Amina akasema huenda pesa ndio inawezekana inachangia kuonekana hivi ile. Kwa pesa ndio kila kitu.
Huyu anasema kwamba Amina ni mzuri bwana, then ni mzuri tena sana. Kwa sababu kwamba waambie ukweli, Zari ni pisi, watoto watano lakini bado analipa.
Bado mbichi.
Unaweza kwamba Zari na surgery zinamsaidia, original will always be original.
Okay.
Kwa sababu kwamba Amina hajajirekebisha huyo bibi surgery kibao. Kwamba Amina hajajirekebisha lakini huyo bibi surgery kibao.
Hajafanywa surgery yoyote.
Nasema kwamba na we kafanye hayo, si hayatuhusu. Tunaongelea pisi kali mjini, fake kibao na kila mtu. Na ni kila mtu.
Okay. Kila mtu.
Kwamba na ni kila mtu ni fake. Tunaongelea pisi kali mjini, so kama anafanya surgery afanye.
Ni nani na ikafanye?
Sasa kwamba wewe Amina bado kisu, hana surgery. Anasema kwamba kama huyo bibi yenu Zari the Boss Lady, msimfananishe na mtoto mbichi wewe. Kwa sababu kwamba anasemaje?
Mambo mazito.
Anasema kwamba Amina ni kisu cha hatari. Kwa sababu kwamba Zari amshukuru Mchina, bila hivyo tungemkimbia Insta.
Mchina gani?
Mchina.
Mchina wa surgery.
Mchina sio mambo ya surgery ya nini?
Okay.
Kwa sababu kwamba usifananishe Amina na nyanya Rukia, Amina ni mzuri bwana. Kwa sababu kwamba we Amina mzuri wewe, kwa sababu kwamba Amina kisu, kwa sababu kwamba wewe acha kumfananisha mtu anayejiheshimu na mwenye kujiheshimu. Na kwamba mtu anayejiheshimu na mwenye hajiheshimu.
Au unajua hapa wengi hizo comment za Kenya. Umegundua Amina hapa ni Mkenya, Waganda wajaja, Waganda si hawapendelei mambo ya mitandao.
Timu Zari si hapa hapo Bongo.
Ya kweli Uganda waga sionagi wanaamsha kwamba sisi Waganda tutaki mchezo.
Hamna amsha
Sio kuona hivyo vitu hivyo.
Ila Kenya.
Waganda si hatutaki michezo.
Kenya ni moto.
Wakenya si hatutaki michezo. Ni hatari.
Ila Tanzania ndo moto zaidi.
La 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 la, pale ni hapo, ni hapo penye ni hata habari nyingine hiyo.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.